Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kiuhakika hasa itakuwa kama si swali, isipokuwa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, taqu firasatan mu'minina fa innahu yandhuru bi nurillahi. Hakika nimeipata kwamba tuyaheshimu maneno au ya wanachuoni haya, kwa hakika huangaza mambo kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna majambo tunayaona sasa hivi katika misikiti yamekuwa kama desturi au kama utamaduni. Zamani tulikuwa tunasema kuna kofia zinaitwa Mungu usinione. Sasa zimejaa misikitini mpaka inacho ni hatari. Sasa zikija zinageuzwa kwa nyuma, lakini nina mashaka kama ulivyosema, wala tahkiranna min al-ma'ruf shay'an, usidharau. Sasa nina mashaka baadaye hizi kofia zitakuja zitageuzwa huku mbele huku. Hizi kofia za Mungu usinione kwa sasa hivi zinageuzwa nyuma, lakini baadaye shaia shaia, kwa taratibu taratibu tunakuelekea huko. Si swali lakini na saada. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nadhani tuligeuze kuwa swali, tumuulize shekhe, je, mtu akivaa kapelo kuingia msikitini haruhusiwa? Maanake wako baadhi ya vijana wanaingia, mimi nawaonaga hata hapa ndani, wanakuja na kapelo zao, zikifika wanazipindua nyuma, wanakuja kusali. Je, inaruhusiwa au hairuhusiwi? Rafiki yangu anaangalia kwa sababu yeye anakuaga nayo. Je, inaruhusiwa au hairuhusiwi? Kwa hiyo tuligeuze kuwa swali ili kwa shekhe, ili tupate ufafanuzi kwa wale ambao wanavaa kapelo na kuingia msikitini. Sheikh, karibu sana.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja, karibu.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Msemaji wetu mchango wake katika mazungumzo ya leo alianza na maneno wattaqu firasata almu'min, ogopa firasa ya Muislamu. Firasa ni ile kuwa mtu amekaa alafu inamjia Waswahili wa nyumbani kama ruya kwamba huenda kikatokea kitu kadhaa. Ile ni firasa. Umu Waswahili wa umu wanasema machale. Machale nini wewe? Yaani mtu anakaa kama machale amenicheza. Machale nini bwana wewe? Almuhimu kwamba kuna watu huko tulikotoka alikuwa mtu anavaa kapero na watu wakawa wanaonya na kutoa maelekezo kwamba hizi si za kuendea misikitini, lakini akaunganisha maneno hayo na maneno ambayo mimi niliyasema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, usidharau kitu chochote kile. Yeye alisema ni mchango. Imamu akasema hebu tugeuze sasa, tuunganishe maneno hayo. Je, huku kuvaa hiyo kwa lugha ya shekhe kule, Mungu usinione, inaruhusiwa? Majibu yake inakuwa kama yale ya mwanzo tulisema, mtu kuvaa pensi lile alafu na kawoshi, kwani yuko uchi? Hayuko uchi. Swala yake itasihi? Itasihi. Tatizo liko wapi? Tatizo si katika tamaduni za Uislamu, ndio tatizo lilipo. Ni Uislamu. Hivyo vazi hilo kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye wewe mwenyewe umemchagua leo, akikuita siku umepata barua unaitwa serikali ya mtaa, utavaa hivyo uende? Sasa ina maana kule yule ndo anastahili heshima zaidi kuliko Mungu, eh? Ile ukiitwa kwa Mungu unakwenda na pensi hilo. Sasa na huko hivyo tulirudie kwenye ile huko. Kapelo hiyo siku umeitwa kwa afisa mtendaji kata, polisi, mkuu wa kituo cha polisi anakuita, utakwenda na kapelo lako hivyo au utalivua utampa mwenzio nishikie kwanza, afu ndio unaingia pale kwenda kujieleza? Hii ni ishara kwamba kama kuna kitu unakitilia mashaka ujue hicho hakifai. Ni ishara kwamba kuna kitu unakitilia mashaka. Wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayhi an-nasu. Jambo baya ni lile ambalo linakukera, linakukereketa wewe mwenyewe kifuani na huko tayari watu wakuone nalo. Hilo jambo halifai. Wewe mwenyewe unaona da, watu wakiniona toka msikitini na kapelo hapa hata haipendezi, si ndio unavyoona? Basi hilo halifai, liache. Lakini swala inabatilika mtu akivaa Mungu usinione, haibatiliki. Lakini si katika tamaduni za Uislamu. Na sisi tuliambiwa udkhulu fi silmi kafa. Miongoni mwa hayo tumeambiwaje? Allah anatuambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, jipambeni, chukueni mavazi yenu mazuri muendapo misikitini. Katika mavazi yako mazuri ukiambiwa siku uvae ndo na kapolo imo. Sikwambii wewe, huu mfano tu.
Umeona? Kwa hiyo kuvaa Mungu usinione, sala haibatiliki muda wa kuwa anaposujudia pako wazi, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kukamilika na kusihi kwa sala ni kusujudi katika sabatu a'dha, vile viungo saba. Na katika viungo hivyo waljabha tukaambiwa inakuwa makshufa, paji la uso likiwa wazi. Kwa hiyo kama kasujudi paji la uso liko wazi, swala yake inakuwa sahihi. Lakini katika tamaduni zetu Waislamu hilo je, si katika tamaduni za Waislamu mtu kuswali akiwa kavaa kapelo. Basi ndio hayo tu mwalimu, naweza kuchangia, wallahu aalam.